Tambo za muda mrefu, hatimaye ile siku imewadia. Kwako unaitazamaje?
Hii ni mwendelezo tu, hakuna jipya. Mtu anaendelea kupigwa kama kawaida. Wanaogopa, wanasema kwamba hatuwezi kufunga mara sita mfululizo, lakini tunaenda kuendelea. Yaani kipigo kinaendelea mpaka wasajili vizuri. Tunawaambia hawana timu bado hawaelewi. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kuendelea kupiga mshono mpaka wasajili timu.
Slogan imebadilika.
Yeye slogan lazima ibadilike kwamba mpaka wasajili timu nzuri, mpaka wakubali kwamba bado hawana timu.
Ikitokea mmefungwa leo,
Haiwezi kutokea, hawana timu, wananifungaje?
wana Mpanzu
Mpanzu mmoja ndo atawapa ngao ya jamii, haiwezekani kitu kama hicho.
wanasema leo ndio kilele cha siku yao.
Nakwambia naweza nikachezesha Max beki leo na wakafa vizuri. Hawana wing back, hawana striker, hawana mchezaji yote wa kunitisha.
Kwa unavyoona msimu huu, unahisi watamaliza nafasi ya ngapi?
Mimi ni bingwa, lakini wao nafikiri wanaweza kumaliza wanne huko mwakani waende shirikisho huko.
Top 4 yako?
Top 4 yangu ya kwanza nafikiri Young Africans ni bingwa, hiyo inajulikana. Azam pia anaweza kafanya vizuri kwa sababu pia ukiangalia na nili benchi lao pia liko vizuri, lakini pia kuna Singida tunaona jana ameweka mpira mzuri. Kwa hiyo nampa nafasi, alafu huyu Kolo atakapo chini.
Kwa kikosi kikubwa ambacho uko nacho kwenye mashindano ya CAF Champions League, mnajiona wapi msimu huu?
Kwa CAF Champions League nafikiri kwa kikosi nilicho nacho kwanza na uhakika na robo finali.
Ambao wenzao wameizoea.
Kuzoea sio shida, shida unaenda kufanya nini? Mazoea, unajua mazoea pia sawa, mazoea ni mazuri, lakini kwenye football siku zote tunaangalia reality, kwa sababu sisi Young Africans tuna uongozi mzuri. Ukiangalia tunasema this is the 21st century, na maana tukiongelea karne ya 21 unaona tuna improve pia. Tumekuja kwenye swala la IT, kwa sababu karne ya 21 brother inakuhitaji pia uwe ni mtu ambaye ni mzuri kwenye IT. Ndio maana unaona pia tumeongea contract na watu ambao pia wako vizuri wanaweza wakaendeleza ubora wetu kama klabu kwenye masuala ya IT. Ndio maana pia ndio tunasema Yanga tuna viongozi wazuri. Kwa sababu gani? Wanajua kufanya vitu kutokana na wakati sahihi. Sasa hivi ni karne ya 21. Karne ya 21 kwenye kila kitu unachokifanya lazima uwe ni mtu ambaye utumie sana IT, kwamba tunasema it is the 21st century, kwamba karne ya 21. Karne ya 21 inahitaji utumie IT. Ndio maana viongozi wetu wakajua tupo kwenye karne gani, inabidi tufanye kitu gani. Kwa ndio maana anasema anaweza kufanya chochote klabu bingwa na hata kwa ligi kuu, kwa sababu una uongozi ambao umekamilika, unajua nini unachofanya.
Kwenye kila kauli yako umekuwa ukiwapa nyota au maua yao sana viongozi wa Yanga. Kwako unawaona kama ni wa viongozi wa aina gani?
Ni lazima tuwape kongole kwa sababu ni viongozi ambao wanakuwa na maamuzi sahihi kwa wakati sahihi pia. Kwa sababu wanafanya vizuri na matokeo tunayaona, ni lazima tuwapongeze.
Mpaka dakika hii ni usajili gani ndani ya Yanga ambao unaona ni 100 kwa 100?
Anaenda kuwaua hapo Celestine Ecua, anaenda kuwamaliza hapo. Huo ndio usajili wetu bomba, lakini pia tunaye Mzize mchezaji wetu ambaye amebakishwa kwa kutumia nguvu kubwa. Unajua ukitaka kujua, ndio maana anasema tuna viongozi bora, kwamba wameweza kujua thamani ya mchezaji. Tofauti tu walikuwa wanaweza kumbakisha pasipo na hata kufanya marekebisho, kwa sababu tayari mchezaji ambaye alikuwa bado na contract, lakini wametambua thamani yake kwa kumboresha maslahi yake pia. Ndio maana tunasema tuna viongozi ambao ni bora na wanajua mpira na wana maamuzi sahihi kwa wakati sahihi.
Hapo hapo kwa Mzize, wapo baadhi ya watu ambao wanaamini ya kwamba uongozi umembania yeye kwenda kutimiza ndoto yake ya kucheza soka la kulipwa nje ya mipaka ya Tanzania. Watu wenye mitazamo ya namna hiyo, kwako wewe maoni yako ni yapi?
Brother, yani Yanga kwanza ni timu yenyewe kubwa. Kwa hiyo unaposema wanambania kwenda kucheza timu kubwa, Yanga yenyewe ni timu kubwa na ndio maana yupo pia. Kwa hiyo Yanga yenyewe ni timu kubwa tosha.
Tunazungumzia nje ya mipaka ya Tanzania.
Nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi siwezi nikasema kwamba Mzize amebaniwa kwa sababu amesikilizwa na amepewa kila ambacho yeye alikuwa anajihitaji, ameboreshewa maslahi akakubali. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema kwamba Mzize amebaniwa, hapana. Ni mchezaji ambaye anapata maslahi yake, ndio maana yuko na tunategemea kuona energy yake akitumia katika klabu ya Young Africans.
Matokeo yanaamini kila mpira unakuwa na matokeo matatu: kufungwa, kusuluhu, si ndio bana, na kupoteza. Ikitokea mmepoteza,
Kwanza cha kwanza brother, mimi siamini kwenye kupoteza, lakini ikitokea sisi bado ni Young Africans, tuna timu yetu bora na tutaendelea kuiamini na viongozi wetu bora tutaendelea kuwaamini na tutaendelea kushinda tu, lazima tutashinda.
atabaki.
Kocha,
Kocha huyo yupo sana mpaka wabutue Afrika huko nao wakola atawabonda sana. Kocha lazima aendelee kuwepo. Unaona kitu chenyewe kiko serious blaza kile.
Hamtang'oa viti?
Tunang'oaje viti blaza? Labda tung'oe viti kwa kushangilia kwamba tumemuua mtu 7 hapo leo.
Eh bana, shukrani.
Poa poa si.
Wanakuita nani?
Danieli.
Baada ya mechi nguvu utakuwa nayo?
Itakuwepo, wewe nitafute, nguvu itakuwepo.
Au sio?
Kabisa kabisa.
Bana, poa mwanangu.
Poa poa.
Hamna noma.